Mimi naitwa Matthew Ngalimanayo Ndumbaro, ni mkurugenzi wa shirika la Ruvuma Orphans Association, yani ROA. Na ROA tunajishughulisha hasa hasa na masuala ya kuwezesha makundi yaliyokuwa katika hatari ya kuathirika na umaskini na majanga mengine, hususan watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini pia tunajishughulisha na masuala ya kinga dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa hiyo hayo yote tunayafanya kwa kuijengea jamii uelewa ili wafahamu madhara ya masuala haya ya HIV na ukimwi, lakini pia na namna jamii inavyoweza kushughulika na jamii, hasa swala la malezi na matunzo kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Na tunapoijengea jamii uelewa ili waweze kujishughulisha na masuala ya malezi na matunzo kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini pia tunashughulika hasa sana sana na masuala ya unasihi na ushauri kwa watoto wenyewe, lakini pia kwa walezi wao. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya malezi duniani, siku ya familia inaendana pia na shughuli ambazo sisi tunazifanya, kwa sababu shughuli ambazo tunazifanya tunahimiza jamii kutunza watoto, kuwalea watoto katika misingi bora ya maadili na bahati nzuri mwaka huu kauli mbiu hiyo dunia na serikali yetu imeileta, inahimiza wananchi kwamba tufanye jitihada ya kuwekeza kwenye masuala ya malezi ya watoto wetu, na kama kauli yenyewe inavyosema kwamba tukubali tofauti zetu. Kwa hiyo jamii ipo ya aina mbalimbali, na kwenye mchakato wa malezi unatakiwa kumchukua mtoto namna alivyo na kuweza kumrekebisha ili aende abaki kwenye mstari ya malezi bora, ili baadaye aweze kuja kuwa raia bora kwa maendeleo ya nchi yetu.
Unadhani tofauti ambazo wazazi wanakumbana nazo zina mchango gani mkubwa kuleta wimbi kubwa la watoto wa mitaani na hatimaye pengine watoto wengine kuwa yatima?
Kitu ambacho naweza nikasema, wazazi au walezi wanatakiwa kuwa wenye uelewa au tuseme wenye mitazamo inayolenga kumsaidia mtoto. Na kuwa na mtazamo wa kumsaidia mtoto, maanake lazima wazazi wenyewe na walezi kwanza wawe wanaelewana, wamalize kwanza tofauti zao. Lakini ikitokea labda wazazi au walezi wanagombana, unajua kitendo tu cha kugombana nyumbani na mtoto anaona, mtoto anajengeka kwamba kumbe maisha lazima tugombane. Kwa hiyo na yeye akiwa mkubwa atagombana. Lakini pia unafahamu sasa hivi kuna uvunjifu mkubwa wa ndoa. Sasa kama ndoa zinavunjika, baba na mama wanaachana, huyu anaenda kuishi huku na huyu anaenda kuishi huku, maana yake mtoto anabaki anahangaika. Unaona? Kwa sababu kila anakoenda mzazi kule anaenda kukuta tamaduni zingine tofauti, unaona, na mazingira tofauti. Kwa hiyo inamwathiri mtoto, mtoto atakuwa na yumba, atakuwa ule mwendelezo wenyewe wa malezi unakuwa unakatika hapo. Lakini kama unavyofahamu sasa hivi kuna wimbi kubwa la ndoa au tuseme ndoa za utotoni, lakini na ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Hiyo yote inazalisha watoto baadaye Watoto ambao wanakuwa na changamoto kubwa na inawezekana ikawapelekea kwenda mitaani au kukosa fursa zingine ambazo ilibidi azipate. Kwa mfano fursa ya kupata elimu. Inawezekana mtoto kampoteza kabisa asipate hata elimu kutokana na hizo mimba za utotoni, ndoa za utotoni, kutengana kwa wazazi, mifarakano na kutoelewana kwa wazazi. Mambo haya yote yanaweza kusababisha wimbi kubwa la watoto ambao kupata fursa ambazo wanastahili kuzipata kwao inakuwa changamoto. Sisi kama taasisi ya Ruvuma Orphans Association tunahimiza jamii kwanza kuwekeza kwa watoto, lakini pia maslahi mapana, mambo yote wanayofanya wazazi, wanayofanya jamii, tuangalie maslahi mapana ya maendeleo ya mtoto, kwa sababu huyo mtoto tukiwekeza leo kwa mtoto katika nyanja zote, ndio tunatengeneza taifa la baadaye, kwa sababu wao ndio warithi wa nchi yetu, wao ndio warithi wa koo zetu, wao ndio warithi wa jamii yetu. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwa watoto ili baadaye waje kuwa raia wema wa nchi yetu.